Lakini pia tumeimarisha ubora wa huduma za uchunguzi wa taasisi ya MOI. Serikali kupitia hela za Uviko imeongeza MRI na CT scan ambayo sasa hivi inakaribia kufungwa. MRI ilikuwa ni moja tu, ilikuwa ikiharibika hiyo inabidi tuanze kutafuta kupeleka wagonjwa mahala pengine. Kwa hiyo MRI na CT scan pia zimeongezwa, tutakuwa na MRI mbili na CT scan mbili ndani ya MOI. Kwa hiyo huduma itakuwa ya mfululizo bila kukatika. Eneo la tatu ni la ununuzi wa vipandikizi kwa kufanyia upasuaji wa kibingwa na kibingwa bobezi. Serikali kupitia Wizara ya Afya na MOI imetumia shilingi bilioni 4.5 kwa ajili ya kununua vipandikizi, yani surgical implants. Hizi ndio ambazo huwa mnasikia wananchi wanaambiwa kwamba kwa kweli vifaa vimeisha, kwa sababu vifaa ni vya kununua nje na suppliers ni wachache. Lakini serikali ilitoa fedha, ni gharama kubwa, kwa ajili ya kuhakikisha kwamba implant zinapatikana muda wote, na hizi ndio zinazotumika kwa ajili ya kufanya replacement, kubadili nyonga au kubadili goti ambalo mwananchi anakuwa ameumwa, kwa hiyo linahitaji kubadilishwa. Vifaa hivi vimesaidia kuendelea kuboresha huduma za matibabu ya kibingwa ya mifupa, ubongo na uti wa mgongo na mishipa ya fahamu, na hivyo kuokoa maisha ya Watanzania wengi na pesa za serikali ambazo zingetumika kupeleka wagonjwa nje ya nchi kwa matibabu. Lakini vile vile ununuzi wa vifaa vingine umefanyika kama ventilators za ICU, monitor, vitanda kupitia fedha za Uviko na ambulance za kisasa thamani ya shilingi bilioni 1.3 zilizotolewa na serikali. Hizi zinaenda kuboresha huduma za wagonjwa wa dharura, wagonjwa mahututi ikiwemo wale wanaopata ajali. Aidha, ndugu wanahabari na waandishi wa habari, serikali pia imeweza kuimarisha huduma za karakana ya viungo bandia. Huduma za karakana ya viungo bandia zimezidi kuimarika katika kipindi hiki. Jumla ya viungo 555 vimetengenezwa. Aidha, katika kipindi tajwa taasisi imeanzisha huduma mpya ya utengenezaji wa mkono wa umeme. Huu ni mkono wa umeme ambao unaweza ukafanya kazi, lakini ni wa kutengeneza, unamsaidia mwananchi ambaye amekatwa mguu au mkono, lakini bado unaweza ukamsaidia kufanya kazi. Kwa hiyo wataalamu wetu wanaweza kufanya hilo, na wagonjwa watano sisi wameshahudumiwa. Gharama za ndani ya nchi ni shilingi milioni 15, lakini kama utapelekwa nje ni milioni 30 hadi 60. Serikali vile vile imeweza kuhudumia wananchi wasiokuwa na uwezo ambao walifika MOI, na tumetumia zaidi ya shilingi bilioni 6.5 kwa ndani ya miaka miwili kuwasaidia au kuwahudumia wananchi wasio na uwezo ambao hawakuwa na bima za afya ili kuweza kupata huduma za uchunguzi, madawa na upasuaji. Hii inamaanisha kwamba tunaelewa katika jamii zetu kuna wananchi kwa kweli hawana uwezo, lakini bado serikali inachukua jukumu la kuhakikisha hawa wananchi wanapata huduma. Kwa hiyo serikali yao ni sikivu na imekuwa ikihakikisha kwamba wanapata hizi huduma hapa MOI kwa kutoa hizo fedha shilingi bilioni 6.5 ndani ya miaka miwili wapate hizo huduma. Lakini tunahamasisha wananchi waendelee kujiunga na bima ya afya ili wapate hizi huduma bila usumbufu. Saba, pia MOI imesaidia kujengea uwezo wa hospitali za kanda na mikoa. Taasisi ya MOI imesogeza huduma za wananchi katika mikoa ya Mtwara ambako wananchi walikuwa wanahangaika sana, kule Lindi, Tabora pia tumefanya kambi, Zanzibar, Kilimanjaro, Mwanza, Dodoma, Mbeya, ambapo jumla ya wagonjwa 5,207 wamehudumiwa katika kliniki za kawaida na wagonjwa 1701 walifanyiwa upasuaji huko huko bila kuhitaji kusafiri. Vile vile huduma ya kliniki jongezi MOI Mobile Clinic imefanyika katika baadhi ya mikoa na wagonjwa 894 wameshuhudiwa wakihudumiwa katika wilaya za Temeke, Bagamoyo, Kigamboni na Ilala. Aidha, huduma za telemedicine, kwa maana ya kwamba unakuwa na kifaa hapa, mtu anaweza katuma taarifa za x-ray, mfano yuko Songwe kule akapigwa mgonjwa x-ray, lakini hana mtaalamu wa kuisoma hiyo x-ray au CT scan. Sisi MOI tumekuwa tukitoa utaalamu, tulianza na Morogoro, wanapiga picha zinasoma MOI, wanarudishiwa majibu na madaktari wanaendelea kutoa huduma wakiwa kule kule. Kwa hiyo huduma ya telemedicine imeendelea kutolewa ushauri na pia uchunguzi wa tiba, kuwaongoza wataalamu waweze kutoa huduma zilizo sahihi. Taasisi vile vile imeendelea kuwajengea uwezo wataalamu wa hospitali kubwa za Bugando.